Fanya face off, maandalizi yako yakoje kuelekea siku ya fight ya kesho?
Bwana, maandalizi yangu kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu mechi iliyopita nilikuwa na changamoto, lakini zile changamoto zote zimekaa vizuri na niko sawa kwa 100% kuelekea kwenye pambano hili la kesho.
Bwanga amesema yeye iko fit na ameunga pambano la mwisho amecheza na ile ameliunga. Yeye yuko fit na ana uwezo wa kupiga vyovyote anavyotaka.
Bwanga ni bondia mzuri, lakini nilisema mara kwanza kwamba ni bondia mzuri kwenye level zake. Haya maji marefu na Bwanga hii sio level yake. Kwa hiyo ameingia na anaingia kuwa anachechemea. Kwa hiyo kadri anavyozidi kuingia, yaani mpaka itakapofika kesho, kwa sababu kwa jinsi tu nilivyomwangalia leo siku ya uzito namuona kabisa ni muoga. Japokuwa anachechemea lakini maji yanamuelemea. Kwa hiyo kadri anavyozidi kufika kesho maji yatamziba na atashindwa kupumua. Kwa hiyo kesho sio mbali. Maneno mengi yameongea, maneno mengi yameongeleka, na vile vile nimeona baadhi ya picha baadhi ya mabondia ambao wanaaminika ni mabondia wazuri wakiwa wanamsupport, lakini kwenye pambano hili baada ya pambano la kesho watalaumiana na watatoleana lawama mbaya. Na
Kwa hiyo imekuuma kuona mabondia wakubwa na wana nafasi kwenye nchi hii wakimsupport Bwanga.
yaani mimi mabondia ambao nimeona namsupport, baadhi ya mabondia wengine ambao wanajifanya wanamiliki mashamba na nini, unajua baadhi ya mabondia wengine wakina mabondia wengine alienda kucheza juzi kwenye mashindano ya Arabuni huko, nimeona kikundi chao, lakini kwa
Hao mtaje tu Juma Choki, ngoja mimi mtaje Juma Choki.
mimi sinitajie majina kwa sababu ukinitajia majina wanazidi kuwaoga, wanazidi kuwakimbia, wanazidi kupeperuka kwa sababu wanajua kabisa nimewakamia. Hasa amemtuma udogo kama chambo. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikamwambia Dogo Janja, unajua kwenye maisha kuna wanaokupenda afu hawakwambii, afu kuna wanaokuambia wanakupenda afu hawakupendi. Ila Dogo timu yake watu hawampendi kwa sababu huwezi kumsukumia mtu sehemu ambayo unajua kabisa kuna hatari. Dogo hawampendi. Kwa hiyo amemtoa mwanga.
Ana ndoto kuwa bingwa wa dunia, maana yake lazima awapige nyinyi ili atafute ndoto zake.
Katika mechi zake zote nikiziangalia mechi alizocheza, mimi nafikiri zote mechi, katika mechi zote alizocheza, hii ndio mechi yake ya kwanza. Hizo mechi zilikuwa kama sparring. LOREN JAPHET mtu chuma ni mtu kazi, ni mtu kazi kweli. Na mimi sometimes nikisema Loren Japhet ni Loren Japhet hapa ushindi, wanafikiria kama vile mimi nachekesha. Wewe angalia sura yangu, mimi naonekana kama comedy.
Usoko med.
Mimi naonekana kama kingwendu.
Hapana.
Ako hapa kesho ushindi sio ushindi. Ushindi ushindi kweli. LOREN JAPHET mtu chuma hapa ushindi.
Sawa, shukrani.
Shukrani.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwapongeze waandazi pia pamoja na Azam TV. Kitu kimoja tu, mi leo sijataka kuongea sana na sio kawaida yangu. Mimi ukiwa wananipa hizi mic naona kama wananionea, sema kwa sababu ndio hivyo, lazima uongee na nini interview, watu wakusikie. Yeye kajiandaa vizuri na mimi nimejiandaa. Kesho tukaonyeshe mchezo mzuri.
Unazungumzaje Aaron Japhet? Manake ametamba sana na naamini anaweza kukupiga kama anavyotaka yeye.
Leo kitu kimoja kimenishangaza kwa Loren. Mimi nilitegemea kwamba ameishi nchi nyingi, ameshacheza mechi nyingi, atakuja na kilo tulizosaini kwenye mkataba. Lakini kaja pale kazidi kilo moja na nini, kilo moja point kibao. Ila sio kesi kwa sababu mimi nishazoea kucheza mechi hizo. Mimi nishacheza na mtu kanizidi kilo 6. Yaani nimwambie tu kilo ngapi na nimeishi naye na nimemkanyaga. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi sio challenge. Ya, kitu kimoja tu kwamba watu wakate tiketi zao na wafike mapema kesho viwanjani hapa hapa Leaders. Mchezo utakuwa mzuri sana inshallah.
Loren
Hamna, mimi sijawahi kumdharau mtu na sijawahi kuchukulia mechi nyepesi. Ila nina confidence kwa sababu nipo fit bro. Mimi nimetoka kucheza mechi juzi tu hapo. Kwa hiyo mimi nimeunga mazoezi na mimi maisha yangu mazoezi. Kwa hiyo mimi muda wote natamani kupigana. Kwa hiyo mimi niko fit yani. Yeah.
Bwanga, Loren Japhet jana alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa Saidi unaonekana huna nidhamu. Kwa hiyo amekuandalia ile ngumi yake ya tombombo ili mradi akupige urudishe nidhamu na uonyeshe heshima kwenye mitaa yenu ya Mbagala.
Hiyo kawaida, unajua maneno hayaumbi, maneno hayaumbi. Maneno hayaumbi, ni kawaida yake kuongea. Ameshaongea maneno mengi na ni kawaida yake. Mwisho wa siku lingi ndio inaamua. Yeah. Sisi yeye kawekeza kwenye kuongea, sisi tumewekeza kwenye kufanya vitendo zaidi gym. Kwa hiyo tufike kwa wingi kesho inshallah, mchezo utakuwa mzuri.
Na wengine wanasema kuwa LOREN JAPHET anaonekana mtu wa mahesabu na vile vile ana power. We mara nyingi ni mahesabu peke yake. Kesho itakuwaje?
Sawa, yote sawa. Yote anayosema hayo sawa, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana nikakwambia lingi ndio huamua. Lingi ndio itaamua kesho. Wewe kesho fika hapa Leaders uje kuangalia, ukae viti vya mbele ili ujionee mwenyewe.